She's back now. Mkutana kamera za E-News amepiga story kuhusiana na michongo tofauti tofauti ambayo nilikutonya yes before. Na mchongo kwanza ambao amezungumza Dayna Nyange ni issue ya kukiri kujichubua. Anasema wakati anatoka kijijini kwao Morogoro huko, wakati anaingia jijini Dar es Salaam, moja ya vitu ambavyo aliamua kuvifanya ni kujichubua wewe mweupe, kuvutia wana unajua tunajua tena vitu urembo na nini. That's true. So ni moja ya kitu ambacho pia nakijutia sasa hivi, na ukiachana na hilo Dayna Nyange sasa hivi ni moja wa wadada ambao wameamua kuwekeza muda mwingi zaidi kwenye kupiga mbishamishe, kutafuta pesa na kufanya vitu fulani hivi ambavyo viko perfect zaidi. Sasa nimekutana kama za E-News nazungumza kuhusiana na hiyo issue like that.
Mbona tena sasa hivi nimerudi kwa angalau mweusi. We.
Eh.
Nilikuwa nimejaribu.
Subiri.
Chakapo umeanza hivyo hivyo.
Ulikuwa umejaribu unamaanisha nini?
Nilikuwa nimejaribu. Ujana.
Eh?
Ujana.
Ujana, ilikuwaje ukatamani kubadilisha muonekano wako ambao tulipotoka Morogoro tulikuwa nao ule muonekano, tulipokuja Dar es Salaam tukaona tuendane na hali ya hewa Dar es Salaam.
Sasa hivi mimi hiki ni kirangi changu kiukweli. Ila kitu kilichosababisha, naweza kusema ujana una vitu vingi sana. Ndio maana sometimes nagombana hata na dingi. Okay, ujana una vitu vingi na sababu ya msingi iliyosababisha hiyo, mimi nilienda tu dukani nikaambia, unajua sisi wanawake, hakuna mwanamke ambaye anaweza kupaka mafuta yake kwa miezi 5 mfululizo.
Ah, ah,
Tuko hivyo. Yaani anaweza ikawa anapaka mafuta yake tu mazuri, anaonekana mzuri, lakini kamkuta mtu mwingine kwa sababu ana karangi fulani kazuri.
ah,
Wow, unapaka rangi nyingine? Akaniambia mimi napaka kitu fulani. Eh, naitwaje? Nini? Chacha anaandika kwenye karatasi, kesho yale anaacha anaenda kununua. Tuko hivyo, yaani naamini asilimia karibia 99 ya wanawake tuko hivyo. So, mimi nilikuwa tunaenda dukani kutafuta mafuta afu nataka kubadilisha.
ah,
Sijui nipake yapi. Nakumbuka nikapaka mafuta moja yanaitwa
ah,
yale, nikamwambia haya wanapakaga hata wakaka, yani anang'aza tu, yani kale karangi fulani kidogo, nikasema haya.
ah,
Ndio nikaanza nikapaka. Sasa ukianza kupaka watu wanakuambia wow, yani umeanza kung'aa, yani unang'ang'aa, wow, mazuri hapa.
eh,
Unaona unaendelea, unaendelea, unaendelea.
mm,
Siku nyingine unaambia hamna cha kuchanganyia kidogo, yani kama karangi ndo kakaisa. Kumbe sasa ndo unajikuta baadaye unakuja kushtuka, unaona kwamba umeshatoka kwenye uhalisia wako, upo kwenye rangi nyingine kabisa.
ah, ah,
Sasa ukijiangalia huku na ukiweka snap unaona kama mbona huku jambo sana kuliko kule niliko. Ngoja niendelee huku huku.
ah.
Baadaye sasa ukijitambua unaona hapana, huu ni utumwa. Mimi na rangi yangu black beauty, so nikarudi. So ni changamoto za ujana. Kuna watu wanapitia changamoto kwenye ujana, wanafanya vitu vikubwa vya ajabu. Mimi hilo silikatagi kabisa, mikono juu, yani hilo nidumbukia.
Ah, kwa hiyo hii ambayo ulikuwa nayo sasa hizi unaona ni ndo rangi yako halisi kabisa, hamna chochote
Yaani ni rangi yangu kabisa. Rangi yangu hamna chochote, na ukuaji tu kidogo sasa hivi umekaa na VACAC vinasaidia.
unajitambua.
Unajua Morogoro kipindi kile jua sana, eka eka sana kwenye hustling.
Ah, ah,
Lakini ukikaa ukitulia hivi, ukiwa yani kuna vitu kiukweli hata unajua hata stress zinaweza zikafanya rangi inabadilika kabisa.
mm.
Yani rangi zinabadilika, mwili unakataa, japo mimi mwili wangu unakuja kidogo, unagoma kama unakuja hivi unakataa.
Kuja unakataa.
Kuja unakataa. Lakini kuna hali fulani ukivuka baadhi ya vitu fulani unawezekana ukawa unaamua kurelax na kusema haya ndo maisha ambayo ninayo, natakiwa nipambane, lakini sitakiwi kuji over stress. So maisha yanakuwa yako hivyo. Nilikuta South Africa wanapenda kuweka meno meno, nikapenda, na niliwahi kumuona Drake ameweka kijino fulani hivi, nikakipenda. Nikajaribu kuweka bongo, da. Mungu.
Wakang'ofoa jino, wakatoa jino.
Mnusuru mtu aliyoniweka ile jino. Nikaweka hivi, siku nakula hivi unaona kitu kinachoma. Niki hapa. Kikatoka, nikapotezea. Sasa nilivyoenda South, unajua naona kwamba watu yani kawaida.
Ah,
Yaani si kitu kule kawaida, unakuta baadhi ya watu. Nilikutana na mkaka supermarket, nikamfuata nikamsimamisha.
ah,
Kiingereza changu sijui kama alikielewa, nikamwambia yes, this is this, he, me, 1 2.
you, yes. Uh-huh.
Akaniambia oh, it's fine, unaweza kutengeneza telefoni nini, akaniconnect, akanipa contact. Baadaye nikaja kukutana na watu ambao wanapajua zaidi, wakanipeleka in a process karibia inaweza kuchukua kama siku 5 mpaka kuweka, na ni permanent.
Yeah, I know.
Japo nikitaka kuitoa na uwezo wa kuitoa, lakini nilijaribu sasa ujinga, sio ujinga, kama kuna muda nilichoka nilipokuwa US nilijaribu kuitoa. Nikaambiwa kuitoa ni kama milioni 6. Nikasema nikaitoe gold, nitoe kwa gharama milioni 6. Acha ibaki tu.